Yuboxtv.
Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Hamis Mohammed Mwinjuma maarufu kama Mwana FA leo bungeni jijini Dodoma ameeleza namna ambavyo Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF na Shirikisho la Soka Zanzibar ZFF zinaendeleza juhudi za pamoja kuibua vipaji kupitia kuendeleza tena Ligi ya Muungano. Itakumbukwa kwamba Ligi ya Muungano ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1982 ikiwa na lengo la kudumisha muungano kwa kutoa usawa wa uwakilishi katika michuano ya kimataifa.
Kwa sasa bodi ya ligi ipo katika mchakato wa kuandaa mafunzo ya uendeshaji wa bodi ya ligi ya Zanzibar ambayo kimsingi yatalenga namna ya uendeshaji bora wa ligi katika masuala ya management, ligi na masuala ya uwekezaji, udhamini na masoko. Kwa upande wa kuibua vipaji, TFF imekuwa ikishirikiana na ZFF katika uteuzi wa wachezaji katika timu za taifa za vijana, ambapo vijana kutoka Zanzibar wamekuwa wakiitwa katika vikosi vya timu ya taifa ya vijana na hatimaye kucheza katika timu ya taifa wakubwa, Taifa Stars. Asante.
Mheshimiwa Mwanahamis Kassim Said, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi kuuliza masuala mawili madogo ya nyongeza. Je, serikali ina mpango gani wa kuirejesha ligi ya Muungano? Suala langu la pili, je, ushirikiano wa ZFA na TFA una ushirikiano wa kuliwasaidia soka la Zanzibar la wanawake?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwanahamisi kama ifuatavyo. Kwanza, serikali inayo dhamira ya dhati ya kuhakikisha ligi ya Muungano inaanzishwa upya, na tunafahamu umuhimu wake kwenye kuimarisha ushirikiano hasa kwenye upande wa michezo. Kwa hivyo kwa nyakati tofauti TFF na ZFF wamekuwa wakikaa kuangalia namna bora ya kuianzisha tena ligi ya Muungano, na japokuwa wanapata changamoto kwenye kupata udhamini wa kulifanya hili, lakini ni kuhakikishie dhamira ipo na tutahakikisha ligi ya Muungano inaanza tena. Kwa kujibu swali lake la pili, kwenye upande wa ligi ya wanawake, TFF na ZFF zimekuwa zikiendesha programu mbalimbali za kiutawala na makocha wanawake kwa soka la Zanzibar, na unaweza kuona miongoni mwa mafanikio ambayo yameshapatikana ni kwa timu za wanawake za Zanzibar kufanya vizuri kwenye mashindano ya CECAFA. Nakushukuru.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.